Chama cha Wasioona mkoa wa Mbeya kimefanya mkutano wake wa mwaka ambao umehudhuriwa na Udageja Manonga, katibu wa Wasioona Taifa. Mgeni rasmi katika mkutano huo ni Joseph Mwampondele, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Mbeya. Kwa upande wake, katibu wa chama cha Wasioona Taifa Udageja Manonga ameiomba serikali kuwasaidia umiliki wa ardhi ili waweke vitega uchumi ambavyo vitasaidia wao kujiajiri na kuajiri badala ya kuombaomba.
Kwa jina ninaitwa Udageja Manonga, ni katibu mkuu wa chama cha Wasioona Tanzania TLB. Makao makuu ya chama chetu yapo mkoani Dar es Salaam, mtaa wa Chui, Kariakoo, nyumba namba 8. Na chama chetu kimetandaa kina matawi ya mikoa katika mikoa 24 na katika wilaya 104 hapa nchini. Na mojawapo ya matawi yetu ya mikoa ni pamoja na tawi hili la mkoa wa Mbeya. Nipo leo katika mkoa huu kwa lengo la kushiriki mkutano mkuu wa mkoa, lakini nimekuja kama mlezi wa mkoa huu katika chama chetu cha TLB. Lengo la ziara yangu ni kuona maendeleo ya wanachama wetu katika mkoa huu na kuona jinsi ambavyo serikali inavyoendelea kuwahudumia katika eneo hili pamoja na matawi mengine ya wilaya katika mkoa huu. Nimefarajika sana kuona jinsi ambavyo serikali ya mkoa imeendelea kushirikiana na wenzetu na kuwathamini na kuwajali katika mambo mbalimbali ikiwemo swala zima la elimu. Nashukuru. Na labda tu nizungumzie katika eneo la ardhi. Miongoni mwa vitu vinavyoweza kumfanya mwanadamu ajimudu ni pamoja na kuwa na asset isiyohamishika kwa lengo la kupata hata kibali hata katika taasisi mbalimbali hata za kifedha. Kwa mfano, unapokwenda kuchukua mkopo, kitu cha kwanza ambacho huwa anakitafuta kuona kwamba unakimiliki ni pamoja na asset isiyohamishika. Sasa nimekuta kwamba katika eneo hili bado chama chetu hakijawa na ardhi inayoimiliki kwa ajili ya kuendesha shughuli za kiuchumi. Hivyo ni rai yangu kama katibu mkuu kwa niaba ya chama naomba kwamba serikali ya mkoa kwa kushirikiana na wilaya zetu zilizoko katika mkoa waone namna ya kutoa ardhi imilikiwe na matawi yetu ya chama ndani ya mkoa pamoja na wilaya zake, ardhi itakayowasaidia watu hawa wanachama wa chama cha Wasioona kuendeshea shughuli za kiuchumi zitakazoendelea kuinua hali zao kizazi hadi kizazi. Na huo ndio utakuwa ni mwelekeo mzuri sasa wa nchi ama serikali kuhudumia wanachama wetu ama wananchi kwa ujumla. Asante.
Awali, taarifa ya mwaka imesomwa na katibu wa chama cha Wasioona mkoa wa Mbeya, Luka Edson Mahenge.
Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa chama cha Wasioona. Mkutano huu unajumuisha wajumbe 7 wa kamati tendaji ya mkoa na wajumbe 3 kutoka kila wilaya, yaani mwenyekiti, katibu na mwakilishi wa mkutano mkuu wa taifa toka kila wilaya au tawi. Kuwepo kwa kasumba kwa baadhi ya viongozi wa serikali katika kuwahudumia na kuwawezesha watu wenye ulemavu ili kuchochea ustawi wao. Mathalan, wilaya ya Rungwe na Mbeya DC kwa baadhi ya watendaji na wakuu wa idara mbalimbali sio rafiki kwa watu wenye ulemavu. Namba 3, kutokuwepo kwa miundombinu rafiki katika majengo ya umma, mathalan ofisi ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu kanda za nyanda za juu kusini. Miundombinu yake si rafiki kwa watu wenye ulemavu. Namba 4, ukosefu wa fimbo nyeupe kwa watu wenye ulemavu na elimu juu ya fimbo nyeupe kwa jamii kwa ujumla. Namba 5, watu wenye ulemavu kutodailiwa karibu na mazingira wanayoishi. Namba 6, watu wenye ulemavu kukosa elimu ya ujasiriamali. Namba 7, Kukosekana kwa maarifa ya jamii juu ya utambuzi kwa watu wenye ulemavu na namna ya kuwahudumia pamoja na kulinda haki zao.
Mwenyekiti wa chama cha wasioona mkoa wa Mbeya, Yohana Monga, amewataka Watanzania na watu wasioona kuacha kujiingiza kwenye mambo yasiyo na tija, badala yake wamwachie Rais Samia Suluhu Hassan atekeleze majukumu yake.
Wengi tulisikia kwamba rais wetu Samia Suluhu Hassan kuna kipindi aliwaita walemavu, watu wenye ulemavu aliwaita Dodoma, alikuwa anazungumza nao, anapiga nao story, kujua changamoto zao, kitu gani ambacho wanakumbwa nacho huko kwenye maeneo wanayotoka. Kwa mama yetu anatupenda jamani, tutambue hivyo, tuache propaganda zinazoendelea kwa sasa. Hebu tumthamini huyu mama pamoja na wasaidizi wake wote ambao wamefanya sisi leo tukutane kwa amani kabisa. Niwape siri, kuna watu sasa hivi hata kukaa namna hii hawawezi. Kwa hiyo tusishobokee mambo mengine ambayo sisi kama watu wenye ulemavu hayatuhusu hata kidogo, zaidi ya kumuombea mama yetu na serikali yake aweze kufanya kazi, aweze kuwafikia Watanzania wote, kutatua changamoto zao walizonazo.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Mbeya, James Mwampondele, mbali ya kukichangia chama cha wasioona mkoa wa Mbeya shilingi 300,000, ameahidi changamoto walizonazo kuzifikisha sehemu husika.
Nipende kusema changamoto mlizozisema mimi nimezisikiliza vizuri, na kwa sababu hizi changamoto ziko kwenye taarifa, tutahakikisha tunazifikisha kwenye mamlaka husika. Hii taarifa tutahakikisha tunaifikisha kwa mkuu wetu wa mkoa, na nipende tu kuhakikishia mkuu wetu wa mkoa taarifa zitamfikia, lakini naye yuko pamoja nanyi,
Asante sana.
kwa sababu ninamfahamu, ana uwezo wa kushughulikia changamoto mbalimbali zinazohusu katika mkoa wetu. Kwa hiyo hii changamoto kupitia kikao hiki tuseme tu zitafika na tutaziwasilisha kwa mkuu wetu wa mkoa.
Asante sana.
Asante sana. Ndugu wajumbe wa mkutano huu, kuna changamoto mmezisema, nimezisikia kwamba kuna sehemu ambazo matawi mmeshindwa kufungua. Lakini kuna kuwezeshwa katika shughuli za kifedha.
Naam.
Labda kabla sijaenda kuongea, sijaongea swala hili, nipende mwenyekiti wa mkoa uweze kutusaidia, uweze kutuelezea.
Naam.
Serikali ina 2% ya walemavu na inatoa kwa walemavu.
Naam. Naam.
Mnapata changamoto gani katika kupata hiyo? Je, mnapata? Kabla sijaendelea.
Asante. Asante mgeni wetu rasmi. Kama tulivyotanguliza shukrani zetu za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa sana, mama yetu ambaye anapenda wananchi wake waweze kujimudu kwa kila hali, awe mtu mwenye ulemavu awe mtu ambaye hana ulemavu. Ninachoamini kama walivyosema kwamba hii 2% kwa kweli tunanufaika nayo, japo kwa changamoto zifuatazo. Utaratibu wa kufikia malengo, kuhakikisha kana kwamba huu mkopo kule unapata kwa wakati umekuwa ni shida, lakini kwa kuwa serikali yetu naamini sikivu, tumeongea nayo kwamba utakuta watu wenye ulemavu wako maeneo mbalimbali. Uwezo ukatoka hapa Sakumatoro ukawa na mtu yuko labda Iwambi, mtu yuko Salaga, mtu yuko Igawilo, kitu ambacho ni kumtambua kwamba huyu mtu uaminifu wake ukoje ni changamoto. Baada ya kusikia kilio chetu, hakika serikali ikawa imetuelewa. Ndio maana kwa sasa hata kwa mtu mmoja mmoja mikopo hiyo inatolewa. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wenye ulemavu wa kutoona, kama kuna mtu alikuwa hana elimu ya namna hiyo, atambue hivyo. Kikubwa ni kufika halmashauri, atamuona afisa maendeleo. Kwanza tuna maafisa maendeleo wa kata ambao ndio walezi wetu wa karibu, ambao ndio wasimamizi wetu wa karibu. Yule afisa maendeleo wa kata ndio wewe anakujua kwa kupitia viongozi wa vijiji, viongozi wa mitaa, watakupa utaratibu, mikopo ile ipo. Pamoja na changamoto zote zinazojitokeza, hatuna budi kushukuru serikali kwa ajili ya kusikia kilio hicho kwamba sasa hii mikopo kuna kila sababu ya kupewa hata kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndugu mgeni rasmi, hii mikopo inatolewa